Kumekuwa na changamoto ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga kukaa maeneo ambayo sio rasmi na kufanya biashara, na mfano ni eneo letu hili la Mbagala Rangi Tatu. Tumefanya jitihada kuwaondoa na kuwaelekeza kwenye maeneo ambayo tumewapangia ili waende kufanya biashara, lakini kumekuwa na ukiukwaji wa maelekezo lakini na sheria zetu ndogo za halmashauri. Wafanyabiashara kimsingi wanatakiwa kukaa maeneo ya masoko au maeneo mengine yoyote ambayo yametengwa kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa nitoe wito na onyo. Hivi karibuni tunayo operation ambayo inaendelea kwa ajili ya kufanya usafi hasa kwenye barabara yetu hii ya mwendokasi. Wafanyabiashara imeonekana asubuhi wanazingatia sheria kwa maana ya kuto kukaa barabarani, lakini jioni wanarudi. Sasa maagizo yangu kwa wafanyabiashara, wanatakiwa kwenda kwenye masoko ambayo wamepangiwa au maeneo ambayo wanatakiwa kufanya biashara, na tutachukua hatua kali dhidi ya yote yule ambaye atakiuka maelekezo hayo. Tutashirikiana na wenzetu wa TANROADS kuchukua hatua kali. Tunazo fine zetu sisi kama halmashauri kupitia sheria ndogo, lakini wenzetu wa TANROADS wanazo sheria zao pia ambazo ukikiuka kwa kufanya biashara maeneo ya barabara unachukuliwa hatua. Ni zaidi ya wafanyabiashara 300 mpaka 400 ambao wataingia kwenye soko hili. Tunajua kuna hayo mahitaji makubwa ya wafanyabiashara kuingia kwenye masoko. Wafanyabiashara ambao watabaki, kama nilivyosema, sisi kama halmashauri tunaendelea kuboresha masoko yetu kwa sababu ndio chanzo cha mapato, lakini pia ni sehemu ambayo wafanyabiashara wanafanya biashara na kujipatia kipato. Nilisema tumetenga zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa masoko. Kazi hiyo ikienda kufanyika, tunaamini wafanyabiashara ambao hawajapata nafasi kwenye maeneo haya basi wanaweza kupata. Lakini ikumbukwe kuna wafanyabiashara wengine hasa wamachinga, ni tabia tu kukaa barabarani, yeye anaona ndio atapata faida. Kwa hiyo sio swala la sehemu, ni tabia. Kwa hiyo mimi niwaombe waandishi wa habari, hili pia mtusaidie sana kwenda kulisema kwa wafanyabiashara mnapopata nafasi za kulisema. Kukaa barabarani sio sehemu sahihi ya kufanya biashara, lakini inaondoa ile dhana nzima ya usafi, tunaonekana ni wachafu. Kwa hiyo niombe sana sana mfikishe ujumbe huu kwamba wafanyabiashara wanaokaa mabarabarani, si Temeke tu na sehemu nyingine, waondoke mabarabarani waende kwenye maeneo ambayo tayari yameshaandaliwa miundombinu yao.